Into prison till he should pay the debt. So when his fellow servant done, they were very sorry, and came told unto their Lord, and that was done. Then this Lord, after that he had called him, said unto him, O thou wicked servant, I forgave thee all thy debt, because thou desirest me.
God bless you. Amen. God bless you. Tu appreciate mtumishi wa Bwana kwa makofi kwa jina la Yesu. Matthew 18 verse 20. Matthew 18 verse 20. Assuredly, I say to you, whatever you bind on earth, whatever, for tuanze mstari wa 20. For where two or three are gathered together in my name, I am there in the midst of them. Then Peter came to him and said, Lord, how often shall my brother sin against me, and I forgive him up to 7 times? Amen. Verse 20. For where two or three are gathered together in my name, I am there in the midst of them. Amen. Some Matthew 18:18. Assuredly I say to you, whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven. Father, I pray, I bless your congregants with the word of God. I pray the Holy Spirit to direct me, teach me more, give me the divinity of the reparation of the word of God. As I will be teaching the word of God, your people will grow from one level to another, and your name will be glorified. In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. Give God a mighty hand clap with the name of Jesus. Amen. Asubuhi wale ambao wamekuja hapa, nilikuwa nikiongelelea kuhusu unity with a purpose. Kama kuna kitu shetani hupiga sana ni umoja. Na watu wengi wamekataa kuja pamoja. Watu wamekataa kuwa united kwa sababu ya diversity zao. Amen. Kama kuna kitu shetani hupiga ni unity. Na ndio nikasema asubuhi, kama unataka 2021 upate neema ya kuharakisha mambo, weka umoja pale popote ulipo. Wakati mwingine meza kiburi, wakati mwingine meza madharau, wakati mwingine nyenyekea. Kunyenyekea sio ubavu, kunyenyekea sio kushindwa, kunyenyekea ni tunda la hekima. Where there is power, there is substance of humbleness. Jesus Christ, he humbled himself to a level of death. He was God, but he accepted to die in a mortal man. He accepted to be killed by sinners. He accepted to be crucified. He accepted to be buried. He humbled himself to a level of death. He accepted to be buried by Joseph. But in the third day, he resurrected in Jesus' name. Hallelujah. I want to encourage you in Jesus' name. Embrace unity in your family. Embrace unity in your ministry. Embrace unity in your business.
There is power. Tumeona maandiko yanasema ya kwamba kazi ya mitume ilikuwa ni kufundisha neno. Mchungaji anastahili kuchoka usiku na mchana, anastahili kuwa anasoma neno, apate maneno ya kuambia watumishi wake. Amen. Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba hawakuchoka kukutana kwa ushirika. Usiende kanisani kwa sababu unatafuta muujiza. Muujiza upatikani kwa sababu umeenda kanisani. And that's why unaona kwamba watu wengi wamekuwa disappointed. Maana anataka apate aondoke. Naye Bwana amesema nitakukaushia muujiza huo mpaka kwanza uniabudu. Utumie penzi. Amen. Are we together? Mungu si mlemavu wa akili. Anaangalia, anaona ulikuja kwa sababu kuna shida ya ndoa. Ulikuja kwa sababu una kazi. Ulikuja kwa sababu ya MBCD. Na kwa sababu anajua nikikupatia kile ambacho nataka utaenda haraka, anakawia kwanza ndio uendelee na kuabudu yeye. Si kwamba Mungu hawezi, si kwamba mchungaji hana upako, si kwamba Mungu ameshindwa, hapana. Lakini Mungu anataka umtafute kwanza ili uweze kumpata. Anasema wanitafutao mimi wataniona. Sababu kubwa ambayo naona umeenda kwa mchungaji ako na upako na hujapata muujiza. Umekaa kanisa ya watu wengi ambaye kuna ma overflow. Umekaa mahali kuna matelevision na mpato unahangaika. Ni kwa sababu Mungu si mwingi wa watu. Tell your neighbor, Mungu hatakutendea kwa sababu umeenda kanisa ya carpet. Mungu hatakutendea kwa sababu uko kwa hema. Mungu hatakutendea kwa sababu mko wengi. Mungu anakutendea muujiza kwa sababu umemtafuta na roho safi. I will teach you the truthness of the word of God. Nitakufundisha. Na that's why unaona washirika wa hapa wala ambao wamekamata neno ambao Mungu amenipea hawakawii bila kupata muujiza wao, sababu nawafundisha ukweli wa maneno. Amen. You cannot beg God. Hauwezi ukafika pahali iwe kwamba sasa wewe sasa kwa sababu umefanya hii Mungu atakutendea. Hapana. We don't serve God of that caliber. Amen. Hapo tumesoma Biblia inasema ya kwamba mahali kuna wawili ama watatu nitakuwa hapo, watakaponiita nitaitika. Amen. Hallelujah. That's why nimesema asubuhi ya kwamba we need, ukitaka Mungu akutendee, ukitaka Mungu akutendee 2022, ondoka kwa maushirika ya watu, ingia kwa ushirika wa Mungu. Amen. Kuna watu wanapenda nipeleke nikaone mamangu. Kuna vyama vinaitwa hivyo. Mdwai, ha? Wewe ni kabila gani? Ha? Alo? Sio mbaya, vyama sio mbaya. Lakini chama kile kinaongoza kinastahili kuwa chama cha Mungu. Amen. Wakati wote jitoe. Let me give you some tips on how to win God. Some tips on how to please God. Number one, you must make a fellowship with him. Tell your neighbor, make a fellowship with God. Pigia Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. You must make a fellowship with God. Wewe mwenyewe personally umpende Mungu. Usipende Mungu maana umekaukiwa. Usipende Mungu maana nyumba imefungwa. Usipende Mungu maana una watoto. Usiokoke ndio uolewe. Najua kuna watu wana, wacha nikwambie, hii chenga yako. Ambia jirani yako wacha chenga. Mwambie wacha chenga. Halo? Kama wewe unakuja hapo unaambia Mungu mwaka mmoja ndio nipate. Let God. Mungu anajua ujanja wako. And that's why unakuwa anadelay miujiza. Amen. Walikuwa united with purpose. Mwaka huu kwa sababu umeanza na Mungu, penda ushirika kwanza. Usikose kanisa. Patikana kwa ushirika. There is power in fellowship. There is power in fellowship. Paulo na Sila wakashikwa, wakawekwa korokoroni, wakafungwa na pingu.
Miguu na mikono wakaweka katika seli, wakakaa ndani. Biblia inasema walipoingia pale ndani kwa seli, wakaanza sifa na maabudu. Haleluya! Si kama unanishika. Wakaanza sifa na maabudu, wakaanza kuabudu Mungu, maana wanamjua. Hawezi ukaabudu Mungu kama haujui Mungu. Ile shida ambayo uko nayo ni hii, and that's why I am here to encourage you. If you don't want God to disappoint you, you must make a worship with him. You must make a worship with him. Amen. Mimi niliokoka mwaka wa 2000. Sikia hii. Ndio nikuambia wacha kimbelembele. Niliokoka 2000, ulikuwa wapi? Kutoka 2000 hakuna Sunday hata moja sijaenda kanisani. Sikia hiyo. For the last 22 years hakuna Sunday sijaenda kanisani. Number 2, mimi huwa singojeki. Na nikingojeka, by the way, do you know, sijawahi tumia zaidi ya 200. Kingojeka ni ile homa, na homa mnatengeneza timu. Si maisha? Ama kuna shida nyingine? Si maisha? Ati umenielewa? Kwa sababu gani? Huu mwili niliuondoa ukawa si wa Apostle Alphonse. Huu mwili nikaupatiana kwa Mungu. Ndiye afanye ibada na mwili wangu. Amen. Amen. Tumeelewana? Tumeelewana? Nataka nikuonyeshe kwa sababu gani unalemewa. Lazima you must die yourself. You as Njuguna, you must die. You as a Susan, you must die. You as a Catherine, you must die. You must die your body and you resurrect in God's ministry. Upatie Mungu mwili wako ili Mungu afanye kazi yake. Amen. Hello. Amen. The Bible says wakaingia korokoroni na wakamuita Bwana. Sikia, wakiwa hapa wanaimba nyimbo za ibada, naye wale wengine walikuwa kwa ushirika. Kazi ya ushirika ilikuwa ni moja, kuabudu Bwana na nyimbo za kiroho na kuomba ili Mungu atende jambo kwa wale watumishi wa Mungu wameshikwa. Amen. Halo? Maandiko yanasema pale walikuwa wanaimbia nyimbo za ibada, pakawa na mtetemeko wa ardhi, earthquake ikatetemeka mahali walikuwa, ikatetemeka kwa chumba cha ushirika, earthquake ikatetemeka kwa mahali ambapo Paulo na Sila wamefungwa, mpaka maaskari wa gereza na wao wakatetemeka, wakaongopa, wakakimbia, wakaenda. Milango zikatetemeka, zikafunguka. Halo, unaniambia nini? Wewe kama hutaki kumwona Mungu, baki hapo. We want serious people ambao watamwabudu Bwana. Injili hii imedharauliwa, na imedharauliwa kwa sababu watu hawataki kumwabudu Bwana, watu hawataki kumtafuta Bwana, watu hawataki kumwona Mungu. Ndio watu wajae kanisani, lazima wadanganye kutakuwa na muujiza. What a pity. Ndio mwandikia pale mwambia kwamba Yesu atakuponya siku hiyo. Lazima udanganye mtu akuje. Miujiza itakufuata maana kuna shida. Miujiza itakufuata maana unapenda Mungu. Mbia jirani yako penda Mungu. Hello? Hello? Hallelujah. Unaweza kuwa kuna watu wa kwenu ambao hawampendi Mungu na wakuvute kamba nyuma. Maandiko yanasema Yusufu na Mary ndio walizaa Yesu Kristo, lakini Yusufu na Mary hawakupenda Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu alipopelekwa katika hekalu, yeye akasema nitabaki hapa nikiabudu Bwana. Wao wenyewe wakaenda nyumbani. Amen. Hallelujah. Kuna watu ambao hawa wenyewe lazima waangalie marafiki zako ni kina nani, maana kuna wengine ambao wanakuvuta kamba nyuma. Yeyote ambaye akusaidii kuabudu Mungu ametumwa na shetani akuweke chini. Amen. Maandiko yanasema you better be alone but be a worship. This here make a decision. And let me tell you one thing. Biblia inasema mahali kuna wawili ama watatu wamekusanyika, nitakuwa pale. Amen. Na uelewe hivi, kuangalia televisheni vizuri.
Kwenda kwa ibada ni vizuri, lakini wewe kwenda in person kanisani, Mungu atakuinua. Amen. Unity with purpose. Ukitaka Mungu akubariki, kwanza mtafute Mungu. Lazima kwanza wewe person, wewe kama jina yako umpende Mungu, wewe mwenyewe umpende Mungu. That's why unaona kwamba mwaka hii kama leo nilikuwa nikiangalia, wewe umeona television, angalia wale watu wamekufa December. Hata sasa naongea na wewe, wengine wako na scratch, wako na zile mavitu za miguu. Mbona hizi vitu zinatendeka December? Mbona December ndio mwezi wanakufa? Leo nimeangalia ni Busia ama ni wapi? Watu 8 wamekufa. Inasemekana ni Nissan ambayo imekuja ikapika trailer ilikuwa imekaa kando na uteloni. Mbona wanakufa December? Na Yesu amezaliwa. Mbona watu wanakufa? Why are they dying? The reason is one. They have not made decision to worship God. God cannot kill a worshiper. Trust me, God cannot disappoint a worshiper. Amen. You hear me? Lakini kama wewe hutaki kumwabudu Bwana, anakuachia. John 10:10 nasema ya kwamba na kazi ya shetani, maana kuna kazi ya shetani na kuna kazi ya Mungu. Kazi ya shetani ni kuja kuua, ndio unaona anaua kwa maajali. God does not kill, it is the devil who kills. Kwa nini kunakuwa na destruction? Kunakuwa na demolitions? Kunakuwa na mashule yanachomeka? Kwa nini? Why all this? Nilikuwa nikiangalia Asari Sex la Sina. Ati anasema ametoka kwa benchi, wamepiga wimbo kutoka kuzuri na wakiteremka wakaingia kwa shimo. Sasa wote nane wako. Now listen, what is this? What is this? If you don't worship God, God hana mambo na wewe. If you are not a worshiper, that's why Exodus 10:24 inasema ya kwamba na kwa sababu mumeshikwa mateka Misri, nataka sasa mutoke Misri, mubebe watoto wenu na mali zenu na hata chochote ambacho mtapewa na Farao, mubebe muende nacho mji wa ahadi, maana mkifika huko kuna kile nitamuitisha muniabudu. You cannot win God if you are not a worshiper. Pia jirani yako mwabudu Bwana umuone. We must be very serious. Wacha hii kutani hii ya petting miujiza. Ati unaona una let me tell you, kwa nini hata mapasta wamebaki kutune watu? Unaona muujiza unatengenezwa kwa stage because they are not worshipers. Ukiwa mtu anaabudu Mungu, Mungu atakuachilia. Atakupigania usiku na mchana. Amen. Siri ni moja. Kama sasa hivi kuanzia tarehe 5. Sikia hii. Kutoka tarehe 5 mpaka tarehe 27 unaingia maombi ya kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba. Tarehe 5 mpaka tarehe 27. Kufunga na kuomba. Tunaombea nini? Tunaombea Mungu atupatie nafasi tumwabudu. Amen. Tunaombea familia zetu. Tunaombea biashara zetu. Tunaombea maisha yako. Tunaombea kanisa la Bwana. Tukifika 27 Mungu atakuwa ametenda matendo. Yaani watu watakuwa wameshapokea miujiza na wameinuliwa na Bwana. Amen. Sasa unakuta kwamba tumesema tufunge na tuombe, lakini kuna mtu unamkuta hata siku moja hajawahi omba. Na huyo mtu anasema kwamba Mungu nikumbuke, Mungu nikumbuke. Mungu si Muhammad. Mungu si mtu. Amen. Tumeelewana? You know, ili wacha kudanganywa. You must be a worshiper. Amen. Biblia inasema, sikia hii. Biblia inasema kwamba Solomoni akajenga hekalu. Akajenga hekalu. Akajenga hekalu kubwa. He was the first person to build the church of the Lord. Akajenga hekalu kubwa ya Mungu. Amen. Na alipojenga hekalu ya Mungu, maandiko yanasema ya kwamba ile siku alikuwa ameenda kudedicate, when he was dedicating the temple of the Lord, Biblia inasema ya kwamba akachukua wanyama, mifugo akachinja. Maandiko yanasema akachukua ng'ombe elfu 22,000 bulls akachinja. Amen. Ili aweze kumshukuru Bwana. Amen. Tell your neighbor, You are alive today to worship God. You worship God with your body and with your resources. Amen. Tumeelewana? And that's why nikasema hapa asubuhi ya kwamba baraka za Mungu kwa Kristo siko tofauti na baraka za watu wa mataifa. Watu wa mataifa, mtu atasave pesa 40 years akiwekwa kwa akaunti zote, hata atahamisha Kenya apeleke Ulaya. Si umeona? Wanahamisha pesa Kenya wanapeleka Ulaya. Sawa? Wakingoja wakule baadaye wakizeeka. Lakini hizo pesa kwa sababu hawakuhusisha Mungu ndani, wanakujanga kuanza kujitibu na hizo pesa wamesema. Unasikia ameenda India atolewe nyongo. Nyongo ni nini? Atolewe roho. Halo. Ametumia zaidi ya 1 billion. Amen. Wengine juzi nimeona ameenda atoe roho. Roho ni mbili ama ni moja? Ameenda atolewe roho moja ipewe ndugu yake. Alienda India, aenda atolewe roho moja iwekwe ndugu yake, na akarudi. Aliporudi tena Kenya alikaa wiki moja. Ule ndugu alimtolea roho yake akakufa. Yaani sielewi. Nanielewa eh? Sasa mbetange toa roho. Bwana asifiwe sana. Hawezi ukasaidia Mungu kuweka uhai mtu. Mungu kama ameamua kuondoa atakuondoa. Maana nanga sana. Ulipozaliwa hakufurahia, unataka kuenda hatafurahia. Maana hiyo ni nature yake. Hakuna kitu unaweza mfanyia Mungu afurahie. Ni kumpenda tu. Amen.
Amen.
Umeelewa? So uko hai mwabudu Bwana. Ukitaka muone Mungu kwa familia yako mwaka huu, ukitaka muone Mungu kazini kwako, ukitaka muone Mungu kwa mwili wako na kwa maisha yako, pata nafasi katika moyo wako umwabudu Bwana. Utajua aje mtu anapenda Mungu? Utajuaje mtu anapenda Mungu? Kama wewe unaenda kanisani kwa sababu ya kupata message za WhatsApp, umealikwa, basi unakuja penda Mungu. Mtu anapenda Mungu atakosa kanisa Jumapili. Amen.
Amen.
Hautamkosa Jumapili kanisani. Hata kama ni mgonjwa namna gani, hata kama anatapika damu, atakuja hapa na subject. Atakuwa anatapikia damu hapo, ibada iishe. Hallelujah. Hata kama ni mgonjwa mahututi, hatakataa kwenda kanisani. Amen. Huyu mtu anapenda Mungu. Huyu mtu utamkosa hata kama ametoka kwenda, tuseme ametoka safari. Kama kuna safari alikuwa, atahakikisha amekuja Saturday usiku ili kesho asikose ibada. Huyu ni mtu anapenda Mungu. Amen. Mtu anapenda Mungu, anapenda ushirika wa wale wengine. Huwezi ukainuka kiroho na uko peke yako. Wewe unakaanga peke yako kama mtoto mchawi. Huna ushirika. Wewe ni kijana, hutaki kuungana na vijana wale wengine. Wewe ni mama, hutaki kuungana na mama wale wengine. Wewe ni mwanaume, hutaki kuona wale wanaume wengine. Sasa wewe nikuulize, utaenda wapi? Unajua kukaa kwa ushirika kuna mambo huwa unasoma huko unajua. Najua siku moja nikiwa kijana, unanielewa eh? Wakati ambapo tulikuwa na ushirika, kuna mambo ambayo tulikuwa tunafundishana, tunaongea. Maana kuna mambo vijana wataongea kikwao, wazee wataongea kikwao, wamama wataongea kikwao, watoto wataongea kikwao. Ndio unaona mtoto mdogo anaangalia katuni, wewe uweza angalia katuni hata hujui kamefanya nini, unaona kanakaa namna hii, yeye anaelewa, lakini wewe huelewi. Kila mtu kuna stage yake na kuna lugha ya stage hiyo. Amen. Penda ushirika. Tumeelewana? Penda ushirika. Mtu ambaye anaenda mbali anapenda ushirika. Kwa mfano hapa kuna ushirika, kuna revival ya Thursday na Friday. Hiyo ushirika usikosekane. Amen. Tumeelewana? Lakini hapa kuna mtu anamwambia Yesu akalia. Kwambia amen. Muulize sio mstari kwa wapi? Ha? Akwambie kuna vile wanasema simu, akwambie hii simu hataikuwa na moto. Sikuwa na Biblia. Yaani anakupiga chenga. Maana hiyo maandiko hata hajui wapi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
We don't receive miracle because we have gone to fetch them. We receive miracle because we love God.
When you love God, God loves you too. And He'll always accelerate in blessing your life. Amen. He will bless you. Hautang'ang'ana. Amen. Hautang'ang'ana hata kama kuna nini inakusumbua leo. Kunawezekana kwamba unaniambia mchungaji, niko na shida na ndoa yangu, niko na shida na kazi yangu, niko na shida na watoto wangu, nasikia naumia moyo. Siri ni moja, mupende Mungu, Mungu na yeye atakuja kusaidia. Are we together? Tumeelewana? Unity with a purpose. Huyu mwili wako, your body is not yours. Your body is not yours. Angalia, ndio Mungu akutoe kwa utumwa. Lazima akutoe kwa utumwa, umfanyie kazi. Hawezi akutoa kwa utumwa uende wewe mwenyewe ufanye utumwa mwingine. Hapana. Mungu anakuokoa umsaidie, ufanye ushirika na yeye. Amen. Aliwatoa Israeli kwa Misri kwa utumwa, utumwa wa magonjwa, utumwa wa mizigo mizito, utumwa wa shida za kijamii. Maana kama maandiko yanasema kwamba watoto wa kiume wakizaliwa na Waisraeli walikuwa wanauawa. So walitolewa utumwa wa vifo, utumwa wa mateso, ili waende wakamwabudu Bwana. Amen. Tumeelewana? Pia jirani yako kuabudu Mungu. You know me, I'm a very serious preacher. I don't entertain nonsense. I'm a very serious preacher. Mimi sio mtu wa mzaha. Because mimi I don't stage manage miracles. Kama Mungu atatenda ikae. I don't stage manage miracles. Hiyo siko. Mimi siwezi lete mtu hapa nimwambie mdomo aweke hapa. Hapana. Ya nini? Mimi siwezi saidia Mungu kazi. Tumeelewana? Mimi siwezi kupatia pesa udanganye watu. I will never do that. For the last many years I preached the gospel. Mungu hajaniaibisha. I've seen real miracles. Nimeona watu wako na ukimwi wakipona. Watu ambao wako na diabetes wakipona. Watu hawezi pata watoto wakipata watoto. Watu wanaolewa nikiona. Watu wanainuliwa from zero to grace bila kusaidia Mungu. Kama amenisaidia, mbona ni pechi? Amen. But na wewe Mungu akusaidie, you must be serious. Pia jirani yako, wacha joke, wacha jokes. Muongereze. Amina. Kama wewe ni mhudumu, number 2, number 3. Kwa nini Mungu anatuokoa? Anatuokoa tumfanyie kazi. Ambia jirani yako tumfanyie kazi. Halo? Halo? Hizi harambee, hizi mpira ya Gor Mahia, tunakuja ukae kiti uwe shabiki. Kanisani hakusaidi kuwa na shabiki. Halo? Ha? Ati Bugugu Stadium. Ha? Ha? Yes, Bwana asifiwe sana. Mungu amekuokoa wewe, huu mwili wako umwabudu Mungu. Use your body to worship God. Use your body to worship God. Amen. Use your body to worship God. Number 2, use your resources to worship God. Amen. Use your resources to worship God. Unapoenda kanisani jiulizanga swali moja. Nilikuta wakiwa wana floor na sikusikia nikilisha pesa ya floor. Nani aliweka? Niliwakuta wakiwa hawajajenga, sijatoa pesa yangu, nani amejenga? Nilikuta wakiwa hawajanunua plot ya church na wakuniitisha, nani amenunua? Nilikuta wakiwa hawajaweka vyumba vya kanisa ya mabati, nani amenunua na sikuitishwa? Amina. Usipende kuwa wale wanawake waolewa kwa nyumba ambayo imejengwa na hata hujui hii ilijengewa nani. Kile chochote ambacho Biblia inasema kwamba na watu waliuza pesa, waliuza mashamba yao, wakalete pesa miguuni wa mitume ili sifanye kazi ya Bwana. Anania akauza shamba akalete pesa. Amen. Na usikae na criticize us. Kuna watu wana criticize us. Kuna mtu ambaye hataki kutoa na anajuanga wewe unatoanga. Usisikize mambo yake, kwa sababu utajiri upeanwi, utajiri hawajianwi, utajiri natural unatoka kwa Mungu, anapatia mtu yule, ananyima huyu. Sasa unaona matajiri wanaongezeka na masikini wanaongezeka. Amen. Halo. Bwana asifiwe sana. Ukienda kanisani, enda mtumikie Mungu na kile kidogo Mungu amekupea. Hata kama umefanyiwa kazi ya 5,000, umeandikwa mahali 5,000, angalia kanisani kunaweza kuwa kuna viti.
Kunaweza kuwa kuna shida, kunaweza kuwa kuna kitu naikana. Usiangalie watu wakuite, wewe mwenyewe jitoe. Fanyia Mungu kazi. Amen. Tumeelewana? Fanyia Mungu kazi na Mungu atakuinua. Amen. Add value to the kingdom of God. Kwa sababu gani msikiti unajengwa na mtu mmoja, lakini kanisani unakuta hata viti tatu, wamama wanakutana watoe pesa kidogo kidogo? Kwa nini umaskini ni mwingi? Do you know 80%, hata imeongezeka, 90% Kenyans are Christian. Are you aware? Are you aware? Lakini ushajua 70% they cannot put food on table. Kama kuna watu wanaoa malandlord ulimwengu wa kiroho, na kanyangia chini, na kanyangia kichwani, hata kuja Mungu mali yako hiyo simu isimike moto, asikuje. You know they are cursing landlords. Not because una curse asikuje pesa ya rent. Bwana asifiwe sana. Hello? Bwana asifiwe sana. If you want to see God, apply what I'm telling you. Don't be a participant. Don't be a fan in the church. Be a participant in God's kingdom. Add value. Kuna kanisa nilikuwa nashiriki by then, na nilikuwa pastor wa hiyo kanisa. Lakini kila mwaka kuna mzee wa kanisa alikuwa anatuletea kalenda. Kila mwaka anahakikisha ofisi ya pastor imewekwa kalenda. For the last 8 years. Ile siku huyu mzee alikuwa akawa pastor, alitumwa kwa branch nyingine. Alipoenda kwa hiyo branch nyingine, hiyo mwaka ilikuwa inafuata hatukupata kalenda. Hiyo mwaka hatukuwa na kalenda. Sasa wazee wakiwa wamekaa chini wakasema, tukawa na meeting. Tukaangalia kwa ukuta pale na hakuna kalenda. Tukaulizana, kwa nani huwa analeta kalenda? Tukajua, oh, ni yule mzee alikuwa wa kanisa, amekuwa promoted akawa pastor. Huyo mzee alibarikiwa kutoka kuwa mzee wa kanisa kuwa pastor sababu ya kalenda. Na hata asikuwa zake kalenda, zilikuwa za kampuni. Kila mahali unaenda, weka mark. Wacha siku ile ambayo utaachana na huyo mtu, ama utaachana na hiyo kanisa, ama utaachana na hiyo shirika, waishi kwamba kulikuwa na mtu alikuwa. Amen. Si kama naongea na mtu, si kama nakuongeleza. Amen. Add value. Wacha watu wakumiss ile siku utakuwa. Hapa kuna watu hata usipoenda kanisa, hata pastor hajui kama ulikuwa ama hukuwa, because you are nothing. You are just nothing. Eh? You are just nothing. Yaani hakuna kitu nafanya kanisani miaka yote. Amen. Wanafunzi walikuwa 12. Siku Peter angekosa, Yesu angeenda mkutano. Halo? Lakini Bartholomeo na Andrew, watu wangekuwa na angalia, amen. Angalia au value, angalia. Once you add value in God's kingdom, God elevates you for the same kingdom. Wanafunzi wa Yesu walikuwa 12. Lakini out of 12, Yesu akachukua wangapi? 3. Akawapeleka mlimani kuomba. Walikuwa nani na nani? Ha? John, Peter and Amen. Alikuwa John, Peter and James. Amen. Wakaenda kuomba. Amen. Tumeelewana? Out of 3 akachukua mwingine mmoja. Nani huyo? Peter. Akampea nini? Ha? Kampatia funguo. Ministry ya Mungu inakuanga hivyo. Tunaweza kuwa wengi sana, lakini kile kinatufanya na kuwa positioned ni matendo yetu. Amen. Tuko kwa level, hata hapa kanisani mmejaa hapa. Tuko kwa level, hatufanani ulimwengu wa kiroho. Kuna mtu hapa amepewa funguo na hatujui. Kuna mwingine hapa amepewa anga za kuomba. Na kuna mwingine ameambiwa kaa chini wewe mshirika. Halo. Lakini wewe ukiulizwa unasema mimi ndio niko na funguo na si wewe. Halo, maana kila mtu anajitakia mazuri. Bwana asifiwe sana. Siri ni hiyo ya kwamba 2022 be serious worshiper. Usihangaike, nimeambia watu asubuhi. Another problem is this one. God does not allow you to have many pastors. You have many pastors, you have many spirits. That's why unaona mtu yote ambaye ananga makanisa mingi Anakuwa na roho ya delay. Roho ya kuchelewa. Angalia wale watu ambao wahangaika makanisa. Utamkuta amezeeka na hakuna kitu amehitimu. That's number one. Because hawezi ukawa na maombi ya milima nyingi. Mlima wa Elijah au kwa mlima wa Musa. Mlima wa Elijah au kwa mlima wa Elisha. Mlima wa Yesu au kwa mlima wa Musa. Kila mtu alikuwa na anga zake za maombi. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe ukitaka ubarikiwe vizuri, make a decision na ukate kauli uabudu Bwana kwa hekalu fulani, uabudu Bwana kwa madhabahu fulani. Kama umeamua wewe unashiriki hapa, usishiriki hapa leo, mwezi ule mwingine unakuja umehama. Sasa you could have not come. Amen. Kama wewe umerukia mwaka, nikasema wakati wa kesho tulitabiri tukasema kwamba 2022, sikia hii, 2022 ni mwaka wa kibali kikubwa cha Bwana na ni mwaka wa mavuno makubwa ya Bwana. Sasa ukiangalia kwa mitandao utakuta kuna wengine walitabiriwa kivingine. Niliona mwingine kwa Facebook akisema utakuwa mwaka mgumu. Na hapo Busia. Halo? Yeye ako Busia na anasema utakuwa mwaka mgumu. Kwanza yeye ni mwimbaji, yeye si pastor. Singers don't prophesy. Wewe ushaona mwimbaji nabii? Halo? Halo? Kama wewe ni mwimbaji imba. Wacha kututabiria, unatabiria nini? There is no singer who can prophesy. Prophecy, they remain with pastors. Tumeelewana? Amen. Madhabahu haijapewa mwimbaji. Madhabahu imepewa nani? Pastor. Maana mwingine alisema utakuwa mwaka mgumu. Mwaka mgumu kwa nani? Wewe ni Mungu. Tena Mungu alikunenea wapi na wewe ni mshiriki? Bwana asifiwe sana. Halo, tunakataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Huu ni mwaka wa mavuno. Huu ni mwaka wa mavuno kwa jina la Yesu. Tutavuna kwa jina la Yesu. Trust me. Mwaka huu tumeingia 2022. Kama kuna biashara hata kama ni ya kuuza maavocado, utakuwa na wafanyakazi. Utaandika wafanyakazi wengi. Maana hiyo biashara lazima iinuke. Hiyo biashara lazima iinuke kwa jina la Yesu. Amen. Ni mwaka wa kuongezeka. Sema amen. Utakuwa ni mwaka wa kuongezeka. Kama una familia utapata familia. Kama wewe una mtoto utapata. Kama wewe una kazi utapata. Kwa sababu gani? Mungu ashasema. Amen. Hello. Amen. Hear what God is saying. He can change somebody from wilderness to the promised land. He can bless you from the poverty arena to prosperity anger. Amen. God can do everything to bless you. Amen. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Lakini kaa miguuni mwa mitume. Kazi ya mchungaji ni kufundisha neno. You need the word of God. Amen. Brother alikuja akiwa anataka kukunywa sumu. Kama angesikia neno la Bwana, angekuwa saa hii ni maiti. Amen. Angekuwa saa hii tunasema kwamba kuna mchango wa kupeleka mwili nyumbani. Lakini kwa sababu ya neno akapata uhai. Hivi leo anamwabudu Mungu na kanisani. Amen. What God can do, no man can do. Amen. Believe in God and trust in God. Amen. Na nikarudi nikasema kwamba if you want God to bless you, you must die yourself and give God a position in your life. Is that okay? Give God a position in your life if you want to see God. Number three, if you want God to take you to another level, you must first of all appreciate where you are. Don't complain. Don't be stagnant. Don't be condemned. Appreciate God what has done to you in 2021. And then from there, praise Him, exalt Him, ili Mungu azidi kukuinua. Amen. Mungu bariki mtu kwa sababu amemsifu. The moment you praise God, you worship God, you exalt Him, He comes, He exalts you. Amen. Watu ambao wanajua kunungunika, Mungu awabariki. Amen. Hey, Mungu, mbona mimi, mbona kwetu, mbona yule, mbona nilikufanyia nini Mungu? Kwani nilikukosea lini? Ilikuwa tarehe gani nikakukosea na huko umeniambia? No, you are complaining. Little he has done for your life. Amen. Simama kwa miguu zako kwa jina la Yesu. Hallelujah.
Glory to God.
Haleluya.